Usiku wa kuamkia leo, msanii Diamond Platnumz ameibuka kidedea kwa kuweza kushinda tuzo ya msanii bora Afrika Mashariki huko Kigali, Rwanda, ambapo pia Diamond alipata nafasi ya kuperform katika tuzo hizo ambazo zinafahamika kama Trace Awards za mwaka 2023, ambapo Diamond licha ya kuwakilisha kwenye stage yeye, Zuchu pamoja na Jux, lakini pia kulikuwa kuna watu wengine kutoka katika mataifa mbalimbali, mfano wasanii kutoka Nigeria wakubwa kama Davido, Rema, Yemi Alade pamoja na wengine ambao walikuwepo, lakini pia waliweza kuperform pale South Africa. Kutoka South Africa alikuwepo Boss Keys pamoja na wengine mbalimbali. Sasa Diamond alikuwa kwenye tuzo hizo ambazo zilikuwa zina vipengele tofauti tofauti na kulikuwa kuna wasanii wengi, kwa sababu kutoka Nigeria Rema ameweza kushinda, lakini Davido pia ameweza kushinda, lakini pia Burna Boy ameweza kushinda kwa sababu ameshinda albamu bora ya mwaka. Lakini pia na wasanii wengine ambao walikuwepo ni kutokea kule kule Rwanda kama msanii Bruce Melodie, lakini pia DDB kutokea Ivory Coast pamoja na wasanii wengine wengi sana, wengi tu ambao waliweza kuwa kwenye vipengele tofauti tofauti. Sasa moja jambo la kuvutia zaidi ni vile ambavyo Diamond alikuwepo na watoto wake, namna ambavyo alikuwa na Tiffah, Nillan pamoja na Naseeb Junior, lakini akiwa na mama yake pamoja na Zuchu, wote kwa pamoja walivyoingia ukumbuni, yani ile kistar. Lakini pia Diamond alipata nafasi ya kukutana na Davido. So hizi ni baadhi ya video za matukio tofauti tofauti ya kile ambacho kimetokea Kigali, Rwanda usiku wa kuamkia leo.